Naombeni mniache. Kwani nimewakosea nini?
Mwanangu, hii kesi inahitajika hapa, ni tukishafanya mambo yetu huu tumuue.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hivi nyie, kwa nini hamna huruma? Mnataka mnifanye na mniue pia.
Fumba domo lako mwanangu, sio mpaka kila mtu asikie sikie. Fumba domo.
Voka, pole sana. Na tulivyochunguza tuligundua kuwa mdogo wako kabla ya kufa alibakwa.
Polisi, mimi nawaomba mkiwapata naomba niwaonje hata kidogo tu kutoa uchungu.
Pole sana ndugu yangu, ila nikutoe mashaka, waliofanya hichi kitendo lazima tuwatie nguvuni. Serikali ina mkono mrefu sana. Pole sana.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Ameutaka mwenyewe huyo.
Toto kauta.
Toto kautaka.
Toto kauta.
Toto kautaka.
Toto kauta.
Si ndio?
Si
Ndugu wangu vipi wewe? Wewe mdogo wangu vipi wewe mpaka tukupige mibao saizi? Umetoka wapi kwanza unajamba jamba unaosha mitingo hapa?
Nimetoka huko mtaani, nimekuta maskari kibao wanafanya uchunguzi ile kesi yenu wanangu.
Nini? Kwanza nani anaenda kushtaki?
Na kushtaki bila ubisha hata kule kaka yake yule.
Kaka yake? Yaani hapa inahitajika tumuue na huyo kaka yake ili mradi tufute ushahidi.
Yaani mimi lazima nikaseme, yaani hii lazima ifike kwa mjumbe na Kosovoka mwenyewe, haiwezekani. Yaani una
Nini hapa? Hodi hodi hodi. Hodi.
Karibu Mustafa Kiguru. Vipi?
Safi, ya vipi Sovoka?
Hodi baba.
Bwana.
Sijakuona muda baba.
Ah, wewe.
Kesi ya ndugu yangu. Unajua nini kuhusu ndugu yangu? Au unajua nini kuhusu kesi ya ndugu yangu? Mustafa Kiguru. Unajua nini?
Nilikuwa naomba tu. Kaka. Ila mimi nilikuwa sina maneno mengi ya kukwambia. Ila nakusisitiza tu kuwa makini. Kuna watu mimi kupita pita zangu huko Nimewasikia bwana wanapanga mpango wa kukuua.
Mustafa Kigulu, nani anataka niue mimi?
Usilalamike sana ndugu yangu. Kwa sababu walomfanyia kitendo ndugu yako ndio hao hao wanaotaka kukuua.
Ndugu yangu? Kwa hiyo mimi kipindi chote nahangaika kujua nani alomfanyia tukio hili ndugu yangu. Kumbe wewe unajua na umenyamaza tu kimya. Mimi naomba Mustafa Kigulu, mimi na wewe tuongozane mpaka kituo cha polisi pale, uende ukaseme kwamba mimi niliwaona kipindi wanafanya ili tukio na wamepanga kumuua kaka yake. Uchunguzi utafanyika wa kina kwa watu, mwisho siku ukweli ukibainika wataenda jela, na nitakushukuru pia.
We, nipishe. Nipishe. Yaani kama ndugu yako amekufa, amekufa mwenyewe. Mimi mambo ya polisi yako sihusiki. Sihusiki kabisa. Na mimi nimekufikishia taarifa kama ndugu yangu, nikwambie ukae kwa tahadhari, ukae makini, kuna watu wanakuinda. Mimi mambo ya polisi sihusiki nayo. Hapo. Na kwa hiyo naondoka hapo hapo. Najua